The opposition NASA is dismissing claims by Jubilee that they are interested in reviving the ICC cases against President Uhuru Kenyatta and Deputy President William Ruto. During their campaigns in Tharaka Nithi, NASA principals said all they want to do is focus on uniting Kenyans. Chris Thairu was there and has the details.
The principals of the National Super Alliance NASA, led by the presidential flag bearer Raila Odinga, kicked off their two-day campaigns in the larger Eastern Kenya region, with several stopovers in Tharaka Nithi County.
Watu wa Chuka je? Hebu tuone kwa mikono wale tuko kwa NASA, wale tuko.
Given that the region is perceived to be a Jubilee stronghold, the NASA principals revived the ICC debate, accusing their competitors in the Jubilee Party of tainting their names, that they are still interested in seeing the president and his deputy back at the Hague-based court.
Kuna wengine wameanza kusema ati NASA tutafufua maneno ya ICC. Tunasema hiyo ilikufa na hakuna kurudi huko. Ni lazima Wakenya tusonge mbele kama kitu kimoja.
Wanafufua ICC na wameanza kusema ati sisi tunataka kurudisha ICC. Raila, Kalonzo, mimi na sisi zote na Mzee Kibaki tulipiga kura tukasema hatuwezi kupeleka watu wetu ICC.
The opposition leaders who made stopovers in Chuka, Marima and Chogoria insisted that their main focus is to unite all Kenyans regardless of their political or tribal affiliation, and that issues to do with the ICC are behind them.
Sasa hiyo porojo wakileta wananchi, mujue those are gambling struggles of a dying horse. Wanataka kushika chochote wapone, lakini wananchi wamesema Uhuru PO Box nyumbani.
Lazima zote tushikane safari hii, haswa sisi ambao tulikuwa kitu kimoja mkoa wa Mashariki, kutoka Marsabit mpaka Kibwezi.
Sisi tuna suluhisho ya kuleta mabadiliko ya kutosha. Vijana watapata ajira, watapata kazi. Sawa. Wakulima, tuna mpango ya kuboresha hali ya ukulima ili ukulima iweze kuleta ridhaa kwa wale ambao wanafanya ukulima.
The NASA presidential candidate castigated the Jubilee regime for failing to deliver on their 2013 campaign promises, and that it is high time the opposition is given a chance to deliver their manifesto to Kenyans.
Sasa walimu watadanganywa mtapata mshahara mwezi wa Julai? Hapana. Mwambie wewe, mimi si kuku yako. Sawa? Mtadanganywa ati oh, hata nyinyi madaktari, wauguzi mtaongeza mshahara. Yote ni kudanganya tu.
Sisi tunapigana na ukabila. Hatutaki Mkenya yeyote abaguliwe kwa sababu ya jamii yake. Ile njaa inamuuma mtu hapa Chuka, ndiyo inamuuma mtu Bungoma, ndiyo inamuuma mtu Mombasa, ndiyo inamuuma mtu kila mahali.
The opposition leaders promised Kenyans that if they take over power after 8th of August, education will be free from primary to secondary school level, and that they will ensure every Kenyan can access affordable healthcare within their 90 days in office.
Tumesema tukishika kuanzia Septemba mwaka hii, hakuna kulipa karo kwa shule yoyote. Watoto wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 bila kulipa karo yoyote. Sawa?
Sasa nyinyi ndio wakubwa na wakati wa kuamua umefika. NASA wote. NASA hawa. NASA hawa. NASA hawa.
Mpango ni kamili. Sisi wa Tharaka Nithi tusikubali kutumiwa ili hiwe sisi tunaweza kutumiwa kwa njia moja bila kujua, watu waongeze kura zetu waseme ni za Jubilee ama ni za NASA. Kura yako iwe ni kura yako.
The opposition is set to launch their manifesto on Monday before resuming their countrywide campaigns ahead of the August 8th elections. There was a slight disturbance after a man in a Jubilee t-shirt attempted to disrupt the rally, but was apprehended. And in some of the places the NASA leaders visited, several people turned up in Jubilee t-shirts. Tomorrow, the same team is expected to continue with their campaigns in Meru County, selling the NASA agenda. Chris Thairu, KTN News in Tharaka Nithi.